Msimamo. Na akisema kuwa ni kitu fulani ifanyike, ifanyike bila corruption. Sasa wewe ukikuja kuniuliza hapa Natembeya amefanya nini Trans Nzoia na wewe uishi Trans Nzoia, hata nikikwambia hutakubali. Sasa wacha niwaambie, mimi naambia wananchi kusema ukweli. Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, William Ruto ni matapeli wa hii nchi, ndio wamekula hii nchi. Sasa hii tunahangaika. Watu ambao wanaweza rekebisha hii nchi, mimi ninawaambia ni mtu ambaye atakuwa kwa hii generation hii nyororo yote yenye imekuwa ya kina mababa ya kina Raila Odinga kina nini, au ndio anaweza rekebisha hii nchi. Sasa mnaenda kutuokotea mtu watermelon huko ati akuja hapa ati akuwe president. My friend, endeni mwambie Kalonzo kama Raila saa hii ametoka kwa siasa na hawezi hata weka watu 50 kwa mkutano. Kalonzo ni nani?
Asante sana Bwana Kafupi. Mimi niko na swali, nataka ututhibitishie. Umesema Raila ni tapeli, ukweli wewe umesema, thibitisha ametapeli mama yako ama baba yako. Ya pili, nauliza swali ya pili. Hii ni siasa, lazima tuongee. Ya pili, umesema Raila amekula pesa ya NHIF, alikuwa anakula na baba yako ama na mama yako? Jibu swali baba.
Order, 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 order. KIMBIKIMBI, KIMBIKIMBI, wewe ni senior member hapa tu. Oh, sasa hiyo ndio ungesema tu inakuuma. Hiyo ndio ungesema tu inakuuma bwana. Hapa turuhusu kupigana.
Wananchi, William Samoei Ruto ni rafiki ya Raila Odinga. Wanaitana ndugu mkubwa, ndugu mdogo. Kalonzo Musyoka ni ndugu ya William Samoei Ruto na ndugu ya Kalonzo Musyoka. Wacha niwaambie wananchi, mtu sasa point of order tena na sijamaliza kitu ninaongea.
Mr. Speaker, kwa ishara ya nidhamu, Mr. Speaker, mimi ningeomba Mheshimiwa Dennis asijibu hata hiyo swali. Because hiyo swali imekosa nidhamu, Mr. Speaker. Hiyo swali imekosa nidhamu na hii bunge lazima tudumishe nidhamu. So mimi nakuomba Mr. Dennis, hakuna haja kujibu KIMBIKIMBI.
Ukuje huku kesho basi, huku Jacaranda saa 6.
Sasa ndio mimi nilikuwa ninasema.